Unataka kufanya nini sasa? Eh? Ali, please.
Kingo, nimechoka. Huu ni mwaka wa tatu sasa, kila siku unanipa ahadi kwamba utakuja nyumbani. Kila siku unaniambia subiria kidogo, subiria kidogo. Lakini mpaka sasa hakuna la maana yote ambayo limewahi kutokea. Tafadhali, niache niondoke.
Ndio namwagaje sasa?
Kwa hiyo hujui namna kumwaga mwanao?
Mwanangu, babako anaenda kazini. Mimi natoka. Tafadhali naomba upunguze utata hapa nyumbani. Nini sasa?
Haujaniaga bado.
Nikuage mara ngapi tena? Na hapa nilikuwa nafanya nini kama sio kukuaga sasa?
Nilikuona ukimbusu mwanamke wako. Na mimi nataka hivyo hivyo.
Mebo, uko hapa nyumbani kwa sababu ya mimba tu na si vinginevyo. Tafadhali usinivuruge.
Darling, yani ukitazama kabisa, yani unaonekana hauko sawa hata kidogo. Sura yako yenyewe inazungumza. Basi ya ndugu yangu, nyumba yangu imegeuka uwanja wa vita. Uwanja wa vita kivipi? Mwanamke wa Kingo wa zamani ni mjamzito. Na hivi ninavyokuambia, yuko nyumbani kwangu tena ana mimba kubwa. Yaani hata sio ndogo ndogo, kubwa. Wa kujifungua leo au kesho.
Yaani ni mjamzito na unakaa naye nyumbani. Yaani hii imekaaje?
Niliongea na Kingo kuhusu hili swala. Akaniambia ni muda ameachana na yule mwanamke na aliondoka akiwa hana mimba. Ila karudi ni mjamzito na ana mimba kubwa. Na unajua mimi tatizo langu la kupata mtoto, nimeshahangaika kila hospitali nimeenda, miti shamba nimekunywa, sipati mtoto. Kwa hiyo mimi inanilazimisha kukaa na mwanamke mwingine nyumbani kwangu, tena ni mjamzito.
Darling, unajua kupenda sio kosa. Kosa ni pale unapotoka nje ya malengo yako.
Asia, unajua jinsi ninavyompenda mwanaume wangu, yaani siwezi nikamwacha kirahisi. Sasa hivi nalazimika kukaa na mwanamke mwingine wa mume wangu, tena ni mjamzito, kisa tu mimi sipati mtoto. Maisha yangu yamekuwa mabaya, hayaelezeki. Alafu unajua kiasi gani ninavyompenda Kingo.
Amani ya ndoa imepotea, meza ni baridi, maumivu hayavumiliki, maneno yamebaki ukutani, macho yanazungu kuepuka ukweli huu. Amani ya ndoa imepotea, furaha imegeuka ndoto. Yote sababu ya kijacho, yote sababu ya kijacho.
Kingo, nyumbani mimi niko peke yangu. Afu najisikia vibaya sana. Kichwa kinaniuma. Na pia mtoto anacheza tumboni. Sawa. Rudi bana, mimi naogopa. Unakuja? Aya, sawa.
Sawa. Naelewa unachokipitia. Naelewa unapitia wakati gani mgumu. Be strong, utakuwa sawa.
Asante mama. Na mimi kila siku matatizo. Haya. By the way, nimekuja tu naelezea shida zangu, matatizo yangu. Naona unataka kupata mtoto nini?
Hapana. Urembo wa ndani, alafu unajua nini? Marafiki wenye upendo wa dhati siku hizi hamna. Mimi nakupenda sana.
Najua hilo ndio maana niko hapa. Alafu kitu kingine, mimi kila siku nakuja na kueleza matatizo yangu, namjua shemeji yako. Shemeji yuko wapi? Maana tangia mahusiano yako ya mwisho ulivyoachana naye, haya sijawahi huyu shemeji yangu sijawahi kumuona.
Sasa nakwambiaje? Subiri. Subiri. Tulia hivyo hivyo. Siku nitampendezesha alafu sasa nitakuita uje. Muda ambao hauna stress. Umuone.
Mambo lele.
Tuko 10 over 10.
Kwa ndugu yangu, sasa hivi tuna ndoa.
Mambo lele lele. Wewe chezea.
Hongera shoga yangu, mimi ndo ni machozi nalia kila siku.
Wewe nejikaze. Bana wewe ushachosha. Soda nilomzoea.
Beni, mi kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Hii ni wiki ya pili sasa. Inaelekea kwenda wiki ya tatu. Nilikuwa najisikia vibaya, mara kizunguzungu, kuchoka. Kwa jana nikaenda hospitali kwenda kucheki nasumbuliwa na kitu gani. Nikaambiwa kuwa ni mjamzito.
Mimba.
Na ni muda kidogo sijakutana na mwanaume wangu. Na mimi nakumbuka mwanaume wa mwisho kukutana naye ni wewe. Kwa na uhakika kabisa huu ujauzito ni wa kwako.
Mebo. Mebo. Hiyo mimba sio yangu. Mpelekee mwenyewe. Mimi siwezi nikakubali kubeba mzigo ambao haunihusu.
Beni, unawezaje kuzungumza haya baada ya yote yaliyotokea?
Wewe sikia, sisi tulikuwa tunafanya tu kwa starehe, sio kwa ajili ya kujenga familia. Sijui unanielewa?
Kwa hiyo Beni, unataka kuniambia yale yote ambayo tulikuwa tunafanya ulikuwa haujui matokeo yake yatakuwa ni nini?
Kajipange Mebo.
Mpaka sasa sijui kabisa huu ujauzito ni wa nani. Kingo au Benlee? Hapana.
Mebo. Nini shida?
Tumbo linaniuma
Kwanza saa ngapi?
toka asubuhi.
Nikupeleke hospitali sasa. Sasa kama tumbo linauma kwa nini sikupeleke hospitali?
Mtoto atakuwa amekumisi. Yaani ukienda kazini ananisumbua, ananipiga piga mateke huku. Naona kuta tumbo linaniuma.
Pole. Ndio hali ya ujauzito ilivyo. Hizo ni changamoto tu. Ukijifungua utakaa sawa. Okay.
Alafu naomba nilale kwenye miguu yako ili unichezee tumbo kidogo.
Okay. Pole sana. Nataka mtoto awe sawa.
Atakuwa sawa. Ili mradi babake yuko hapa. Alafu si unaona hanisumbui tena.
Okay.
Kafue. Pige msako huyu baba. Naweza kupata hela mimi. Maana kwa kuchafua nguo ajabu yani jamani. Ah. No kavali. Naibaili hana hata hela. Ah. Hii ya mwisho nikikosa humu basi sio riziki yangu jamani mimi. Hapo.
Hivi ninachokiona ni kweli au naota?